Fees in time.
Na wakulima katika mpango wa unyunyiziaji wa Perkerra wamepoteza mamilioni ya pesa baada ya mafuriko kusomba eneo la mfereji unaotumika kunyunyizia zaidi ya hekta 400 ya ardhi hiyo. Obadia Kiptoo, mkulima katika sehemu hiyo ama skimu hiyo, alichukua mkopo ili kupanda ekari 10 za mpunga kwa ajili ya mbegu na anakadiria hasara kubwa. Hii ni baada ya kuwekeza zaidi ya 500,000 huku akitarajia kupata zaidi ya shilingi milioni 2 ambazo sasa huenda zikakosa kufua dafu. Mbunge wa Baringo Kusini amesema kikapu cha chakula cha Baringo kiko karibu kukauka, akitaja kuwa zaidi ya mazao ya chakula yenye thamani ya milioni 500 yamepotea. Aidha, ameomba hatua za haraka zichukuliwe kupitia serikali kuingilia kati na kukarabati mifereji ya maji ili kuepusha hasara zaidi. Wakulima zaidi ya 800 wanategemea maji ya Perkerra wameathirika.
And this intake works that you see behind us was constructed by the colonial government, that is in 1956. So it has been serving the scheme for all that period. But because of the nature of the floods that we have been receiving for the past few months, you have seen that the intake works has been undermined by the flood waters.
Saa hii inayo wiki karibu ngapi? Wiki 3 bila maji. Hii inaenda ya 4 ambayo itakuwa mwezi mmoja bila maji. Na hiyo ni kupoteza mali, mali mingi sana. We are going to lose almost 500 million out of this, and this is a big challenge.
Mtazamaji, hayo yakijiri.